Karibu tena katika wakati mzuri ambao Mungu ametupa mimi na wewe rafiki wa kuweza kujifunza neno la Mungu, na tunaendelea na Mungu huzipa nyota zote majina. Tumepita sana huko, ni kwa kivipi ambavyo Mungu anauthamini utambulisho wa kila mtu. Mungu hajamsahau yeyote, kila mtu Mungu anamzingatia. Kuna watu ambao unaweza ukahisi Mungu hawazingatii, lakini Mungu anawazingatia. Na ndio maana Biblia inazungumza kwenye maeneo mengine kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Maana yake yoyote ambaye unamuona Mungu anamtazama kwa uzuri. Yoyote ambaye unamuona Mungu anamheshimu. Yoyote ambaye unamuona Mungu anampenda. Yoyote ambaye unamuona Mungu anamtazama kwa jicho la tofauti sana. Sasa ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 26, Biblia inasema waangalieni ndege wa angani ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi si bora kupita hao? Na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Huwalisha nini? Ndege wa angani. Maana yake ni vitu ambavyo ni vitu vya kawaida, ni ndege wa angani, lakini Mungu anawakonsida kwa jicho la tofauti. Yaani ni ndege wa angani, lakini Mungu anahusika kuwalisha. Hatujawahi ona Mungu ameshuka hapa duniani akifunua mdomo wa ndege akilisha, lakini Biblia inakiri ya kwamba Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Yote hii Yesu alikuwa anafanya ili ifungue fahamu za watu waelewe ya kwamba kama Mungu analisha ndege, manake kama Mungu yuko responsible kufanya supply ya chakula, supply ya mahitaji kwa ndege, si zaidi ninyi? Manake Mungu kama anathamini hata ndege, hata kunguru, hata wanyama, manake wanyama hawajui itakuwaje kesho, lakini wanakula. Biblia inasema ni Mungu ambaye anawalisha. Manake Mungu anaweka vyakula vinaweza vikawepo huko, ndege wanakula. Manake Mungu ametengeneza mifumo hapa duniani ya kuweza kufulfill maisha ya kila mtu ambaye yupo. Mtu yoyote ambaye unamuona hapa duniani, Mungu ametengeneza mifumo ya huyo mtu kuweza kufulfill demands ambazo anazihitaji. Na ndio maana Mungu hakukuleta hapa duniani for nothing. Mungu hakukuleta hapa duniani then akakutelekeza. Yaani Mungu akakuleta ni kama amekudump, amekutupa tu afu amekimbia. Yoyote ambaye yuko hapa duniani, Mungu ametengeneza system ya huyo mtu kuweza kupita, apite hapa ili aweze kupata kitu ambacho nimekitarajia. Na ndio maana chochote ambacho unakitaka, chochote ambacho unakitamani, Mungu alishatengeneza system ya wewe kuweza kukipata. Na ndio maana Mungu hakukuleta hapa alafu ndo akaanza kusema huyu mtu ataishije, huyu mtu atatembeaje. Na ndio maana Mungu alipofanya vitu vyote ndipo akakufanya wewe. Na ndio maana Mungu alipoumba vitu, akafanya wanyama, akafanya vitu, akatengeneza mifumo ya mtu kuweza kuishi, alivyofanya hivyo vitu ndipo akamleta mtu. Kwa hiyo hata masuala ya Mungu kuhangaika maisha yako ya kila siku, yeye anahusika, yeye anajua. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 anasema utupe leo riziki yetu. Maana yake riziki ya kila mtu ipo kwenye Mungu alishaiandaa. Riziki ya maisha yako Mungu alishaiandaa. Kila mmoja kuna riziki ambayo Mungu amemtengenezea. Manake Mungu ana fulfill maisha ya kila mmoja. Ni Mungu mtoshelevu, ndio maana anaitwa Elishadai. El manake Mungu, alafu Shaddai, Shaddai, hayo ni maneno mawili. Shad, Shad manake ni maziwa ya mama, alafu Shaddai manake nguvu, mamlaka. Kwa tunaposema Mungu ni Elishadai, manake ni Mungu ambaye anaweza akatosheleza kila mmoja, akamlisha kila mmoja. Kwa hiyo ni Mungu Elishadai ambaye kwake kuna maziwa ya utoshelevu ya kuweza kumtosheleza kila mtu. Kwa tunaposema ni Mungu Elishadai, Mungu mtoshelevu anayetosheka kila mtu, anaweza akamtimizia kitu anachokitaka. Embu waza, tuko hapa duniani.
Kila mtu anaweza akawa anaomba, lakini Mungu anamsikiliza kila mtu na anamjibu kila mtu. Huo ndio ukubwa wa Mungu. Kwa tunaposema utupe leo riziki yetu, maanake Mungu ana riziki ya kila mtu aliyemleta hapa duniani. Na ndio maana huzipa nyota zote majina, maanake ni Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo leo, kesho, hata kesho kutwa. Na ni Mungu ambaye anakufahamu wewe kesho, anakufahamu wewe jana yako, na anaifahamu wewe milele yako. Kwa hiyo ni Mungu ambaye ana utoshelevu wote, na ndio maana Yesu alisema salini hivi, sema Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo riziki yetu. Maana yake kila mtu ambaye yuko hapa duniani ana riziki yake. Kila mtu ambaye yuko hapa duniani Mungu amemwekea riziki ya kwake. Kwa hiyo hiyo riziki ambayo Mungu amemtengenezea kila mmoja, na anajua ya kwamba huyu mtu amemleta duniani kuna kitu atakipata, na ndio maana tumetofautiana. Ndio maana kila mmoja kuna kitu ambacho anacho. Kitu gani ambacho kinasababisha? Ni Mungu ametengeneza utofauti kwa kila mmoja. Hatuwezi kutofautiana. Mungu ametengeneza kitu cha kitofauti kwa kila mmoja. Kwa hapo anazungumza kwamba waangalieni ndege ya angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Maana yake kama Mungu ana take care ya ndege, kunguru, anahakikisha wamepata vitu, uwe na uhakika Mungu ametengeneza mifumo ya wewe kuweza kupata. Sasa ni kazi yako kuweza kujua mfumo wako wa wewe kuweza kupata uko wapi. Ndio maana anasema si bora ninyi kupita hao. Maanake Mungu ameweka ubora mkubwa kwetu sisi kuzidi hao ndege. Yote hii ilikuwa inafanya aweze kukupa mfano ili uweze kujua kwamba kama anafanya kwa ndege, je, si zaidi kwangu? Kwa hiyo Mungu ametengeneza mifumo mizuri kwa ajili ya kila kitu ambacho kiko hapa duniani. Kazi yako ni kuweza kujua wapi ambapo Mungu ameweka kitu chako. Kwa Mungu alipokuleta hapa duniani hakukuleta alafu akakutelekeza. Amekuleta duniani na kutengeneza mifumo stahiki ya kuweza kukusaidia kuweza kuachieve goals zako na vitu ambavyo unavihitaji kwenye maisha yako. Shalom.